Subiri hapa, lakini pia tunasubiri mwili uweze kufika hapa na kesho utaagwa pale viwanja vya Leaders. Jokate, pole kwa msiba.
Asanteni, poleni pia. Ni msiba wa Tanzania wote na pia najua ni wana Afrika Mashariki kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya ilikuwa haitizamwi tu Tanzania, lakini ilikuwa inatazamwa na wote waliokuwa wanaweza kupata access ya kazi zake. Kwa hiyo ni pole kwangu, lakini pole kwa watu wote ambao walikuwa wanafuatilia kazi zake na ambao wameguswa na huu msiba.
Umebahatika kufuatilia movie zake tangia huko miaka ya nyuma, labda ni nini hasa ambacho ulikuwa ukijifunza mara nyingi sana ukitazama movie zake ambazo ameshiriki Grace Mapunda?
No, kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ukiachana na uigizaji wake, umahiri wake, ni jinsi ambavyo ameweza kudumu kwenye tasnia kwa miaka yote hiyo, na ukimwangalia huwezi kujua kama alikuwa na miaka ile ambayo anayo. Unaweza kadhani ni mdada tu. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona watu ambao wanathamini vipaji vyao, wanavitumia vizuri vipaji vyao, lakini hawajiachii. Yani alikuwa ni mdada smart, ambaye anajipenda, ambaye anapenda tasnia yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumkumbuka kwa hivyo.
Karata yake inatajwa sana kama mwanamke ambaye alikuwa na upendo, mara zote amekuwa akiwaunganisha wasanii pale ambapo wanakuwa na matatizo. Nadhani utakuwa pia umelisikia hilo kutoka kwa wadau mbalimbali, na wewe ni rafiki wa karibu sana na wasanii na umepita pia kwenye hii tasnia.
Yeah, sure.
Unawaambiaje vijana ambao walikuwa wakimfuatilia?
Mimi nasema tuige mfano mzuri kama ulivyosema yeye mwenyewe alikuwa ni mtu anayependa kuunganisha watu, kuleta wanatasnia pamoja. Nadhani sisi wote ni mashahidi kwamba duniani hapa tunapita na maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Pengine tutakuwa tuna maisha marefu zaidi chini ya ardhi futi 6 kuliko maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo maisha hapa duniani ni zawadi, na kwa sababu ni zawadi na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tuitumie vizuri. Unajua ukiwa mdogo, kijana zaidi, unaweza ukaona vitu ni vyepesi, uka take for granted, ukaona maisha tu ndo haya, lakini ukizidi kukua unakuja kugundua kwamba maisha ni zawadi na lazima tuitunze. Na sehemu jinsi nzuri zaidi ya kuitunza ni kushirikiana na wenzako vizuri, kuwajali wenzako, kuwapenda wenzako, kuwaleta watu karibu, kufanya vitu kwa mashirikiano na kujua kwamba kila mtu ana nafasi ya kuacha alama ambayo ni njema na chanya zaidi hapa duniani. Na kwangu mimi nimejifunza pia kitu kutoka kwake kwamba inanipasa kufahamu siku zangu hapa duniani ni chache, na inawezekana kuna watu tunapishana, tunakoseana, tuombeane radhi, tupeane msamaha, maisha yaweze kuendelea, na tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tusemane kwa wema pia.
Labda kifo hiki cha marehemu Grace Mapunda kinatengeneza taswira gani sasa kwa watu ambao wako kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia filamu?
Taswira ipi sasa unataka itengeneze?
Watu wanasema watu inabidi wawe makini, wamkumbuke Mungu, nyakati za mwisho hizi.
Sasa wewe huwezi kutoa haya mawaidha, tuachie viongozi wa dini wayatoe, unajua. Lakini kama kila mtu anavyosema, kinapotokea kifo pia ni mawaidha hai kwetu sisi ambao tumebaki.
Tasnia ya filamu kama filamu ni pigo kubwa sana. Walipi la kuambia familia ya Huba na familia pia ya Apende Bongo Movie?
Tunawapa pole na tumesalima watoto wake, tumewapa pole, tunawasihi wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki, lakini zaidi ni kumshukuru Mungu kwa maisha, na kuendelea kumwombea marehemu na kujiombea hasa sisi wenyewe tuliobaki duniani, ili na sisi mwisho wetu uweze kuwa mwema. Na kama nilivyosema, Mungu amemjalia ameweza kuishi miaka aliyoishi. Kuna wengine wanazaliwa tu Mungu anawachukua, wengine miaka 5 Mungu anawachukua na kadhalika, lakini yeye Mungu amempa neema ya kuweza kuishi miaka yote hiyo na akaishi vizuri kwa kutumikia tasnia ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Kwa hiyo
Mimi naomba kwa kumalizia, mheshimiwa, ni miezi kadhaa tu imepita tangu ifanyike faraja ya tasnia Leaders pale, na leo limetokea hili jingine. Pengine kwa namna kwenye kuliboresha lile, labda itokee kwa kuna sehemu ya makumbusho ama kumbukumbu za wasanii, sio tu kwa fariji vile, labda kuna sehemu ambayo tunaweza tukamwangalia Grace Mapunda tamthilia ambazo au vitu ambavyo ashafanya Nyuma kuna sehemu special aidha vizazi kuja kujifunza au mataifa mengine kuja kuwaona malejendari ambao wamefanya vizuri katika nchi yetu.
No, nadhani itakuwa ni kitu chema, na mimi ni muumini wa kuweza kurithisha vizazi vijavyo yale mambo mazuri, kumbukumbu njema na nzuri ambazo kama nchi tumepitia. Na katika kumbukumbu njema ni alama zilizoachwa na hii tasnia hii ya sanaa ya uigizaji na filamu, na ni nzuri ikiwekwa kwenye kumbukumbu, lakini hata wale watu mashuhuri maarufu watu wakajifunza kutoka kwao, kwa sababu na wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa chanya kwa jamii yetu. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono hilo wazo kwamba ni lazima tuwe na sehemu ya kukumbuka hawa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini ambao wamekuwa na mchango, na inaweza isiishie tu.